Ninawakaribisha ni tena washikadau na watazamaji wote popote mlipo, na wakaribisheni kwenye mlo wetu wa pilau ya leo leo. Humu ndipo palipo na mijadala muhimu ya kitaifa ikijadiliwa na watu serious. Jina langu naitwa Bwana Masoko, hapa pembeni niko na mchambuzi mzee wa busara. Taarifa zinazotufikia hapa studio zinaonyesha kwamba katika hali ya kushangaza na kusikitisha, imekuwa vigumu mno kwa watoto waliozaliwa na ulemavu wa ngozi kwenda shule kipindi hiki cha upigaji kura, kutokana kwamba wamewekwa kambini ili kuwalinda na wahalifu wanaowawinda na kuchukua viungo vya miili yao. Ripota wetu Bonde alizuru mitaa mbalimbali kutuandalia taarifa hiyo.
Naam Bwana Masoko, leo nimezuru mitaa mbalimbali hapa Kigoma, na kwa kweli watu wengi wamehuzunishwa na ripoti hiyo. Kuna wale ambao wanalalamika kwamba wataalamu wao wametolewa kwenye biashara. Nimekutana na kijana mmoja Bishona Brazameni ambaye licha ya kupinga vikali mauaji ya watu hawa, ameonekana kuhuzunishwa na kitendo cha kutiwa rumande kwa mganga wake ambaye alikuwa anamsaidia na mambo mbalimbali. Nilipohoji alikuwa mgumu kidogo kujieleza, lakini alipofunguka alieleza kwamba heti waganga hawa ni watu muhimu sana kwenye kupatikana kwa dawa za kuongeza nguvu, zile nguvu zetu. Na si yeye tu, maana kuna watu wengi walioeleza kwamba wanamiss huduma za waganga hawa kama vile kufaulu mitihani, kupata wapenzi na huduma nyingine kadha wa kadha. Sasa swali la kujiuliza mpenzi mtazamaji ni je, nani anahusika na mateso haya wanayopitia walemavu wa ngozi? Na je, nini kifanyike ili kukomesha ukatili huu? Nipe maoni yako katika kurasa zetu za Facebook na Twitter, yani @PilauTV, na nitafanyia kazi maoni yako. Kwako tena Bwana Masoko.
Asante Bonde kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, taarifa ni kama ulivyoipata. Sasa tumsikie mzee wa busara. Mzee, ningependa nianze kwa kuuliza, mbona kuuawa kwa watu hawa wenye ulemavu wa ngozi kunafanyika Tanzania tu na si nchi zingine bara la Afrika?
Sasa hapo sina jibu la uhakika. Ila nafikiri ni kule kushikilia utamaduni wetu zaidi ya nchi zingine. Mila na desturi ni muhimu, tena sisi tuna utu zaidi ya nchi zingine kutokana na kushikilia maadili. Cha kusikitisha ni kwamba haya mambo ya kale huwa yanabeba mapungufu mengi tu ambayo yasipochungwa yanafanya tufanye mambo ya kipimbi.
Naam, hivyo unajaribu kusema sisi tamaduni zetu zinachochea uchawi zaidi ya wengine?
Sijui umejuaje Bwana Masoko. Kabla ya wazungu na wamishonari kuja Afrika, mia uchawi sana. Wengine wetu wakaona nafasi ya biashara, wakagundua watu wengi wana shida za ndoa. Sasa wakaona ni nafasi ya biashara. Yani wakachangamkia fursa. Wakajifanya wanajua matatizo yako na wanajua jinsi ya kuyatatua. Haki ya Mungu ni wizi mtupu. Ni wizi. Rafiki yangu angelikuwepo hapa angesema.
Ukimuona kiongozi au mtu yoyote yule amejishawishi kwamba ni sawa kumuua mwanadamu mwenzake ili afaidike, mtu huyo sio mtu tena. Lakini hapa tunawachinja watu kwa sababu mchawi kakwambia ngozi yake itakupa mali. Kuna sababu nyingi za kuroga, ila kuroga ili upate idhini ya kuongoza wananchi ni dhambi ya gredi ya kwanza kabisa kabisa, ni dhambi kubwa mno mno. Na nyie wengine ambao mnakimbilia kwa waganga kutafuta nguvu, sasa utakuwaje na nguvu huku unashindia kiepe yai? Yaani kutwa kucha Uko pale kwa Edo chips na manga pale, alafu unategemea uwe na nguvu mwanaume. Acha ufedhuli.
Du, mtazamaji, naamini umemsikia mzee wa busara. Shukurani mzee. Mpenzi mtazamaji, unatizama Pilau hapa studioni. Tumeshaupakua ubwabwa. Sasa nampisha mwenzangu Sutia Brown ambaye atatuongezea mapochopocho, usibanduke.
You heard? Karibu katika sinia la mapochopocho. Leo tuna mbipu Bwana Matasi Shika Wewe ambaye ndiye anashikilia ile wizara nyeti inayopaswa kuhakikisha ulinzi na usalama wa raia.
Kijana, mbona unabipu sana?
Kwanza pole sana mheshimiwa kwa kuyumba kidogo kwenye mchakato wa urais na ubunge.
Da, noma sana. Si unajua Watanzania walivyo wabishi.
Sawa, sijabisha. Watanzania ni wabishi, wabishi na manunda manunda kama mimi hapa. Lakini juzi kati hapa uliwasifia jinsi walivyoandamana kuwasindikiza wagombea wao kwenda kuchukua fomu za urais.
Ndiyo, wewe mwenyewe ulijionea. Mimi huwa nadhani vijana huwa ni watu wa fujo fujo tu, kama huyu kijana Jembe ambaye mko naye kwenye kipindi. Watanzania wa sasa wamebadilika sana, pamoko sana.
Du, kumbe na wewe unaangaliaga Pilau. Sawa ndugu Matasi Shika Wewe, lakini mbona sasa bado ni Watanzania hawa hawa wanaowawinda na kuwaangamiza watu wenye ulemavu wa ngozi?
Haya, tena nimekumbuka, hawa wanaofanya hivi hawana haki ya kuitwa Watanzania. Tumefanya utafiti na tumegundua shida ni wachawi. Hawa wachawi ndio wanatumia viungo vya hawa ndugu zetu. Hivyo tumepiga marufuku uchawi wa aina yeyote. Ukikamatwa ukikimbia kimbia na kibwebwe na kibuyu usiku wa manane, utapewa adhabu kali. Ole wako wananchi wakikupata utachomwa.
Du, naona kama unachochea watu wachukue hatua mkononi. Lakini tupotezee hili, licha ya kutoa mkwara mzito kwa wanaowanyemelea walemavu wa ngozi, unadhani juhudi hii inatosha?
Juhudi hizi kusema kweli zimesaidia sana tu, lakini kuna watu wengine sugu sana. Sasa kama serikali tumeona basi afadhali tuwaweke kambini wasije wakapatwa na hawa wafuasi wa Ibilisi.
Ngoja kidogo Mheshimiwa Matasi Shika Wewe. Hivi huoni kama jambo la kuweka watu kwenye kambi kuna wanyima kuwa sehemu ya jamii na kuwazuia kuwa wanajamii wenye mchango kwa taifa?
Acha uzushi wewe. Nyie watu wa upinzani hamridhiki na chochote ambacho serikali inafanya. Tumepiga marufuku uchawi, mkasema tunaharibu vipato vyao. Tukatenga sehemu za kuwalinda waathirika, mnasema tunawanyanyapaa. Sasa unataka tufanyeje?
Du, sawa. Eti kuna tofauti gani kati ya uganga na uchawi? Haya, Mheshimiwa Matasi Shika Wewe kasepa bwana. Mpenzi mtazamaji, unafikiri kupiga marufuku uchawi ama kuweka watu wenye ulemavu wa ngozi kambini kunasaidia? Nidondoshe maoni kwenye kurasa zangu za Facebook, yani Suti ya Brown, na Twitter, yani @SutiyaBrown, na nitafanyia kazi maoni yako. Kwako tena Bwana Masoko.
Shukrani Sutia Brown kwa mapochopocho hayo. Mpenzi mtazamaji, hapa ninao vijana wawili, dada mwanaharakati Kipele, kijana Jembe na mzee wa busara, ila tofauti kabisa na siku nyingine.
Leo hatubwabwaji bwabwaji hovyo hapa, maana hii ni topiki sensitive. Tukianza na Jembe, swala hili la kunyemelea walemavu wa ngozi kwa nia ya kuwaua na kuchukua viungo vyao vya mwili, unadhani linasababishwa na nini?
Kaka mkubwa, hiyo inatokana na wananchi kuangalia sana movie za Nigeria, au sio? Ndio. Mara mtu kadondoka kwenye bati usiku wa manane, kavaa vitunguli tunguli vyake. Sasa si uchawi huo? Watu kama wapo, si tukiwakamataga hatuwaachi mwana. Uongo.
Jembe, unamaanisha nini unaposema hamuwaachi? Maana nahisi kama wewe ni miongoni mwa wale wanaochukua hatua mikononi. Sikia, huwezi kutatua maovu kwa maovu. Hapa tunapaswa kujiuliza mzizi wa tatizo ni nini na tunaanzaje kutatua tatizo. Sio tu kungojea kukamata wachawi na kuwachoma moto.
Wewe dada Kipele, tatizo lako una mitazamo ya kizungu. Sisi hatujaribu kujenga uvumilivu wa namna hiyo. Hata vitabu vya dini vinasema, ukimwaga ugali wewe mwaga mboga. Dawa ya moto ni moto. Jino kwa jino. Yaani vifungu vipo vingi vinavyoonyesha kwamba wakati mwingine vita ni muhimu. Babu vipi masela? Sasa lishakuwa mtu wa Mungu eti? Litazameni kwanza vifungu vyenyewe magumashi. Si bora ungetuambia tu maneno ya mwalimu, angekuwepo angesemaje? Au sio masela? Kumbe Jembe unanielewa. Leo kidogo umekuwa na viakili. Basi sintakuangusha. Mwalimu aliwahi kusema
Wakati mwingine ili kujenga tamaduni ya watu kuwajibika kiukweli, inapaswa kuwa mkali kama pilipili kichaa. Kama jitu zima linaamua kupoteza heshima yake katika jamii kwa kula rushwa, basi wacha tulisaidie kupoteza kabisa heshima yake bila kumuonea haya hata kidogo. Tulicharaze viboko 12, viboko 6 likiingia, viboko 6 likitoka, lirudi nyumbani likamwonyesha house girl. Sasa hii dhambi ya kuwinda na kuteketeza binadamu wengine sio swala la kulichukulia poa, ni zito zito kuliko kabwe. Ni swala ambalo linatosha kulifanya taifa hili lisimame kama kipindi kile tunasimama kama taifa kwenda kumwondoa duli Idi Amin Dada.
Na kupata mzee, kila mwananchi analo jukumu katika suala hili. Je, Jembe na Kipele, jukumu lenu ni lipi katika kutatua swala hili?
Sikia kaka mkubwa Masoko, babu kashasema. Mi labda pia nikukumbushe maneno ya waziri mkubwa bungeni. Ukileta fujo unaambiwa usifanye fujo, utapigwa tu. Uongo. Unaambiwa acha kuinda binadamu wenzio, unakaidi, utapigwa tu. Sikia, hivi vita vinaanza level ya kitaa, au sio? Lazima tukae macho. Sisi watu wa kawaida tunavyoonesha kuwapenda na kuwajali ndugu zetu, tunafanya iwe ngumu zaidi kwa wachawi kuwanyemelea. Upendo ndio mwarobaini wao.
Jembe, angalau nakubaliana na wewe kwenye hiyo point ya mwisho. Upendo na umoja ni nguvu. Tusiwatenge wenzetu, tuache wajichanganye. Hata haya mambo ya kuwapeleka kwenye shule maalum sio sawa. Wanapojichanganya na watu wengine inasaidia kuondoa stigma au unyanyapaa. Jamii inavyojifunza kuwaona kuwa hawa ni watu wa kawaida, hata mawazo ya watu wenye tamaa ya utajiri yatabadilika pale ambapo watashawishiwa kuwawinda watu hawa.
Du, asante sana Jembe, dada Kipele na mzee wa busara. Mpenzi mtazamaji, kipindi cha Pilau huwa akiishi kinasitishwa tu kwa muda hapa studio ili mazungumzo haya yakaendelee kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii. Basi endelea kuchangia mada hii kwa kutumia Hashtag ya PilauTV na kutembelea kurasa zetu za Facebook na Twitter, yani @PilauTV. Hadi wiki ijayo, nimekuwa mpishi wenu Bwana Masoko. Usiku mwema.